Sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athman. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo mara moja ili wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload. Hapo siku hii ya leo nataka kuzungumza kisa ambacho kimegonga vichwa vya habari, ambapo mwanamke mmoja nchini Saudia ameweza kutoa figo yake na kumchangia mke mwenzake mdogo, like ukewenza. Bwana aliweza kumuoa kisha akaweza kuoa mke mdogo. Sasa huyu mke mdogo amekuwa akiugua kwa muda mrefu kwa sababu ya matatizo ya figo, na huyu mke mkubwa akaweza kumchangia mke mwenzake figo yake moja ili aweze kuweza kulinda ama kuhakikisha kwamba maisha mke mdogo hayasiti. Maoni yako ni yapi? Wewe ni mke mwenza ama uko na mke mwenza? Bwanako ameoa wake wawili ukiwa mmoja wao, na unaweza kufanya kitu ambacho mwanamke huyu kutoka Saudia ambaye ni Nura Salim ameweza kukifanya kwa mke mdogo wake ama kwa mke mwenzake, yani kuweza kumchangia figo donation. Ameweza kutoa figo yake ili kuweza kuokoa maisha ya mke mwenzake. Kama unaweza tuambie mimi naweza, na kama pia huwezi tuambie haya mambo tuachie Madam Nura kutoka kule Saudi Arabia. Maanake yeye ameviweza na akaweza kuokoa maisha ya mke mwenzake kwa kuchanga hii figo yake kwake kama mke mdogo na kama mke mwenza. Wewe unaweza ama unaweza semaje kuhusiana na swala hili? Mke mwenzako, co-wife ndo tunazungumzia. Huyu mke mkubwa ameweza kuchangia figo yake kwa mke mdogo ili aweze kuokoa maisha ya mke mwenzake. Wewe unaweza? Maoni yako ni gani chini ya hiyo video? Asante sana kwa kutazama. Hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.